Hello, naitwa Hilam kutoka Crypto Panueli Academy CPA. Karibu tena kwenye mwendelezo wa kupata elimu kuhusu blockchain technology. Baada ya kuangalia historia ya mapinduzi ya viwanda, yani Industrial Revolution, tulipotoka na mpaka hapa tulipo, ambapo tupo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, leo tutaingia ndani ya mfumo wa blockchain na kujua mambo mengi ambayo yatakushangaza kama ni mara yako ya kwanza. Fikiria kama umeota unaishi mbinguni, you know that feeling? That's what I'm talking about. Sasa blockchain ni nini? Kwa wewe pioneer ambaye unaufahamu mfumo huu wa blockchain, tunakukumbusha. Kwa wewe pioneer ambaye haufahamu mfumo huu wa blockchain, elimika. Bonyeza button ya subscribe na notification ili upate mfululizo wa tutorials zinazotolewa na CPA. Lengo letu tunataka kuhakikisha kuwa unakuwa mtaalamu wa blockchain ama blockchain expert. You don't want to miss this. Okay, so blockchain ni teknolojia ya kidijitali inayotumika kuhifadhi na kusimamia taarifa kwa njia salama na ya uwazi. Ni kama daftari kubwa la kumbukumbu ambalo linashirikishwa na kila mtu kwenye mtandao, na kila miamala au taarifa mpya inaongezwa kama block kwenye chain au kwenye mnyororo wa kumbukumbu zilizopo. Sasa tuangalie sifa za blockchain ni nini. Kwanza ni decentralized. Baada ya kuhifadhi taarifa kwenye kompyuta moja, blockchain inahifadhi taarifa kwenye maelfu ya kompyuta duniani kote. Hii inafanya kuwa vigumu kwa mtu mmoja kuingilia au kubadilisha taarifa bila idhini ya wengi. Lakini sifa ya pili ni usalama. Each block in the chain is secured using cryptography, ambayo inafanya kuwa salama dhidi ya wadukuzi. Sifa nyingine ni uwazi au transparency. Kila mtu kwenye mtandao anaweza kuona taarifa zote zilizohifadhiwa kwenye blockchain, ingawa taarifa za kibinafsi zinaweza kufichwa. Sifa nyingine ni immutable. Mara taarifa ikiwa imeongezwa kwenye blockchain haiwezi kubadilishwa au kufutwa. Hii inahakikisha uaminifu wa taarifa. Lakini ni universal pia. Hii sifa nyingine ya kipekee kwamba mfumo huu wa blockchain unatumika duniani kote. Cha msingi ni uwepo wa internet. Lakini sifa nyingine muhimu sana ni open source. Open source ni programu na kanuni za msingi zinazounda blockchain kwa kila mtu kuzitumia, kuzinakili, kuzibadilisha na kuzisambaza. Kwa hiyo hata wewe pioneer unaweza ukawa na project yako, kama ni cryptocurrency yako umeitengeneza, unaweza kuingiza kwenye mfumo wa blockchain. Kiufupi, blockchain technology ni toleo jipya la internet ama internet version 2 ama the internet of value. Kama tulivyosema hapo awali kuwa huwezi kutumia mfumo huu wa blockchain bila kuwa na digital wallet, kwa kuchagua wallet iliyokuwa bora kwa ajili ya mahitaji yako. Bonyeza subscribe button ili uweze kuangalia tutorial inahusiana na hili. Kiufupi, digital wallet zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni hot wallet na kundi la pili ni cold wallets. Hizi hot wallets ni wallets zote ambazo zinapatikana kwenye website kwa upande wa PCs au desktop au kompyuta kiujumla, lakini pia mobile wallets ambazo zinapatikana kwenye smartphones ambazo zipo katika mfumo wa applications na zinatumia internet kufanya kazi. Baadhi ya hizi ni Trust Wallet, Meta Wallet, MetaMask na kadhalika. Lakini kundi la pili la cold wallet, hizi ni wallet ambazo zinatunza private keys kwenye hardware device ambayo inafanana kama USB na mfano wa cold wallet ni pamoja na Ledger na Trezor. Sasa unaweza kujiuliza blockchain inatumika wapi? Moja ya lengo kuu la kuanzisha blockchain ilikuwa ni kumuondoa dalali ama mtu wa kati ambaye anakuwepo muda wote wakati watu wawili wakiwa wanafanya biashara. Kwa hiyo blockchain ina matumizi mengi. Tumizi la kwanza ni sarafu za kidijitali. Blockchain ndio msingi wa sarafu nyingi za kidijitali kama vile Bitcoin, Ethereum, Pi na kadhalika. Inatumika kuwezesha miamala ya kidijitali, kuhamisha fedha na kufanya biashara mtandaoni. Lakini matumizi mengine ni katika usimamizi wa ugavi ama supply chain management. Blockchain inaweza kutumika kufuatilia bidhaa kutoka kwa mtengenezaji hadi kwa mteja. Hii husaidia kuongeza uwazi, kupunguza udanganyifu na kuhakikisha ubora wa bidhaa. Lakini matumizi mengine ni smart contracts ama mikataba mahiri. Smart contract ni program zinazojiendesha zenyewe kwenye blockchain. Inatumika kuwezesha makubaliano kati ya pande mbili bila kuhitaji msimamizi wa kati. Lakini blockchain inatumika hata kwenye upigaji wa kura au utoaji wa kura ama voting systems. Blockchain inaweza kutumika kuunda mifumo salama na ya uwazi ya utoaji wa kura. Hii inaweza kusaidia kupunguza udanganyifu na kuongeza uaminifu katika uchaguzi. Lakini inatumika katika afya pia. Blockchain inaweza kutumika kuhifadhi records za matibabu ya wagonjwa kwa usalama. Hii inasaidia kuwezesha upatikanaji wa taarifa muhimu kwa wataalamu wa afya.
Lakini pia inatumika kwenye ardhi na mali ama land and property records. Blockchain inaweza kutumika kusimamia kumbukumbu za ardhi na mali. Hii inasaidia kupunguza migogoro na kuongeza uwazi katika shughuli za mali. Matumizi mengine ni utambulisho wa kidijitali ama digital identity. Blockchain inaweza kutumika kuunda mifumo salama ya utambulisho wa kidijitali. Hii inasaidia kulinda taarifa za kibinafsi na kuwezesha uthibitishaji wa haraka. Lakini hata katika sekta ya fedha ama finance, blockchain inaweza kutumika kuboresha mifumo ya malipo na kuhamisha fedha. Hii inasaidia kupunguza gharama na kuongeza kasi ya miamala. Lakini tusisahau kwenye michezo pia blockchain ipo. Inaweza kutumika kuunda michezo ya kidijitali ambayo inaruhusu wachezaji kumiliki mali za kidijitali. Hii inasaidia kuongeza uwazi na usalama katika michezo. Lakini tusisahau sanaa na burudani au art and entertainment. Blockchain inaweza kutumika kusimamia haki miliki na kuuza kazi za sanaa. Hii inasaidia kulinda wasanii na kuwezesha biashara ya sanaa mitandaoni. Hii ni mifano michache tu ya matumizi mengi ya teknolojia ya blockchain. Kadri teknolojia hii inavyoendelea, tunatarajia kuona matumizi zaidi katika siku zijazo. Lakini kuna kitu cha muhimu sana napenda ukijue, mwana pioneer. Ni tofauti kati ya centralized system na decentralized system. Centralized system ni mfumo uliokatika ambapo mamlaka kuu moja inasimamia na kudhibiti mfumo mzima. Baadhi ya mifano ya mifumo iliyokatika au mifumo ya centralized system ni pamoja na serikali, benki kuu, kampuni kubwa, hifadhi ya wingu au cloud storage, mitandao ya kijamii na kadhalika. Lakini decentralized system ni mfumo uliogawanyika ambapo hakuna mamlaka kuu moja inayodhibiti. Badala yake, udhibiti na taarifa zimegawanywa kati ya washiriki wengi. Hii inafanya mfumo kuwa salama zaidi, wa uwazi zaidi na usio na upendeleo. Mifano ya mifumo ya decentralized ni pamoja na mtandao wa Bitcoin, Ethereum na Pi Network. Kwa nionavyo mimi, inabidi hizi mifumo miwili zifanye kazi kwa pamoja bila kuwa na kizingiti chochote kinachozuia shughuli zisitendeke kama kawaida, kutoka centralized system kwenda decentralized system and vice versa. Blockchain ni teknolojia inayovutia sana ambayo ina uwezo mkubwa wa kuleta mapinduzi katika sekta mbalimbali. Watu wengi wanahusisha blockchain na Bitcoin na sarafu nyingine za kidijitali, lakini blockchain ni teknolojia pana ambayo inaweza kutumika kwa mambo mengi zaidi ya fedha. Faida za blockchain ni pamoja na usalama, uwazi, immutable ambao huwezi kubadilisha, lakini pia na usalama au ufanisi wake ni mkubwa. Lakini vivyo hivyo blockchain inakutana na changamoto. Kwanza, hii teknolojia ni changa, imeanzishwa 2009 mpaka leo 2025, ni miaka 16 tu ipo duniani. Lakini changamoto nyingine ni ujuzi mdogo wa watu. Watu wengi hawajui. Ndio maana sisi CPA tumeamua tukuletee elimu hii katika kiganja chako. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni kubonyeza subscribe button na notification iweze kuelewa mfumo huu, uweze kuwa blockchain expert. Lakini changamoto nyingine, matumizi yake pia ni madogo kutokana na watu hawaifahamu sana. Kwa hiyo blockchain ni teknolojia yenye uwezo mkubwa wa kuleta mabadiliko chanya katika dunia yetu. Inaweza kutumika kuwezesha miamala salama na ya uwazi, kuboresha mifumo ya ugavi, kuunda mifumo ya utambulisho wa kidijitali na mengi mengine. Ingawa kuna changamoto, naamini kwamba blockchain itazidi kukua na kuwa sehemu muhimu ya maisha yetu ya kila siku. Usisahau kubonyeza subscribe button na notification button ili tutorial inayofuata ikitoka huwa kwanza kuwa notified. Kwa tutorial ya leo, we are just get warmed up. Usikose tutorial inayofuata very soon kwa mwendelezo zaidi. Thank you very much. CPA.